Yes, up. I go by the name Alimo, Smart Gangster, Mr. On Duty, a man from the top of Africa. I mean Kilimanjaro, Kilimanjaro. This is JR TV, nyumbani kwanza. I have my brother from another mother, Adam Mchomvu, my nigga. Hey, town, stand up, put your hands up. Au sio mzee baba? Kwanza before tujaenda na mambo mengi, kwanza tuue kwanza na mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele.
Au sio?
I was a president.
Kwa hapo tuko mbele.
Also, salute sana.
True say.
I appreciate you, man nigga.
Appreciate the love too bro, niambie.
Au sio? Emlo peoples nataka waue na ile Johnny Johnny, nataka uwe verse. Verse.
Maisha mafisadi bongo design kaya Johnny wanavyokula sukari yetu nafikiri katu waoni, tukiwaambia open your mouth wanakunjanga ngumi, hizi stories zishie hapa sije nikata ulimi.
Damn it.
Hiyo ni kama 13 years ago unajua.
Tambo mzee baba. Long time.
Long time, long time. Bless lakini.
John Johnny ndo imekupatia wewe jina. Uje sometime mimi nilikuwa nahisi yani una mama nini alafu ikawa na mimba ukaamua kuibless. Unajua vitu kama hivyo.
Ile Johnny ni ngoma, hiyo Johnny Johnny ndio ikawa Baba Johnny, Baba Johnny tukawa hapo.
Okay, Adam, watu wengi wanakuwa na mtindo mmoja wanapenda sana kusema about you. Ni moja kati ya mtu ambaye unatunga nyimbo ambazo zile ambazo yani unatakiwa umeditate, yani ndo maana people sometimes unakuwa yani kama ile watu wana Adamu vitu kama hivyo.
Ngumu kuelewa au sio?
Hiyo kitu kwako wewe ndo inasababisha mziki wako wewe watu wengi wasiuelewe. Unaona hiyo ni sababu au what?
Mi naamini mziki ni sanaa, ni art. Unajua sasa art inabidi ikae ki art kidogo. Kwa hiyo mi uandishi wa ngoma zangu waga sitaki kufanya kawaida iwe regular, nataka ikupe muda kidogo wa kufikiria, ikufahamishe kitu fulani huku inakuburudisha. Hiyo ndo design mimi nafanya. Kwa hiyo kama uko wewe unaelewa inatosha, mwenzako pia atakuwepo. Kama unakuwa mgumu kuelewa, zipo hizi laini laini zitakusatisfy.
Na sisi au sio kama Pretty Girl
Girls nini zipo.
Mwamba Young Lunya mule amepita.
True say.
Hem, tuambie ile session ya Pretty Girl na Young Lunya ilikuwaje? Idea ilikutokea wapi mpaka the end of the day hit song kama hilo mzee?
Design mimi nafanyaga maboom bap tu, mangoma ya kurap na vitu kama vile. Sasa kwa mwaka huu ile imetoka tarehe 16, nafanya zile on 16th project, ni kila tarehe 16 natoa ngoma. Hasa ile ya Pretty Girls nimetoa siku yangu ya kuzaliwa, nikiwa najaribu kuzalisha kitu kipya, design ya kuimba, maana zote huwa na rap. Hii nimeamua kuimbia watoto wa kike nini kule, nimewabania pua kidogo waelewe somo, you know what I mean? Afu nikawekea kijana wao upcoming rapper kizazi kipya mkali, kakaa pale naongea na watoto wazuri. I hopefully wanazinjoy.
Baba lina bang huko club.
Bless, bless up.
Juzi kati nilikuwa maeneo fulani hapo nikasema Adamu imeeleweka.
Yeah. Bless.
Juzi kati mzee, jana sio juzi kati. Mondi the end of the day ikawa hivyo. Mimi kweli nilifeel so pain sana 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 sana.
Wala mna pain.
Cause I know that.
Ule ni ushindi unajua.
Unazungumzaje kwanza ile mzee baba ile ona kwanza ile design ya yale kuna mtu ambaye aliua kodi kama Mondi.
Lingerie. Bana sema unajua sasa kuna ile ya kuangalia juu juu afu kuna kwenda kwa details. Watu wa details wanasema bana officer, umeona hapo ukipiga piga zile mbera zako zile sio OG, watakuskani pale, hamna noma kama kupiga shanga. Lakini hizi shanga ulizopiga ni za kike, yani kitu ya kiume tu hapo ni sime na ile ngao. Da, hamnaga jema duniani hapa. Kile ambacho tayari kufanya itakuwa ina mapungufu yake. Lakini kama ni positive ni positive kweli, ni yule pale kaonyesha Uafrika, kaonyesha Umasai, Utanzania, au sio? Which is kule labda haipo, na mpaka ugundue kwamba zile vyeni ni vya wanawake. Hii inafunguaga hivi, haifungwi kama taulo, unajua hiyo ni hiyo labda ni ubunifu wake, amua kujitengeneza yeye mwenyewe kwa staili yake. Lakini kwa kifupi aling'aa, alipendeza, amewakilisha taifa. Tuko pale japokuwa hajachukua award, lakini kuwa tu nominee.
Pale yani tuko hapo.
Tuko hapo sasa hivi, when you mention artist wa nani nani nani, Diamond wa wapi? Bongo. Na akisema Bongo ni amekurep wewe na mimi, so tuko tu hapo.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa TZ ni kuhakikisha mziki wetu unanyanyuka huko. Lakini hapo Majula, si unajua Kuna watu wana midomo mingi mamen, unaelewa? Walikuwa wanasema kwamba oh, Diamond sababu kubwa ya kuluzi tunzo mzee alikuwa anaenda sana na flavor za Kiniger, anaacha hizi flavor zetu bongo flavor, unajua, lakini wale wenzetu wanachoangalia huyu jamaa anafanya kazi kweli, anakimbiza, lakini mbona kama ameacha ile. Watu wanaangalia sana origin. Unaona ni kweli wewe kwako unazungumziaje? Ni kweli kwamba Mondi sababu kubwa inaweza kukuta ni hiyo flavor, ana flavor fulani sana za Kinigeria, labda akipunguza fulani hivi.
Hakuna haja ya kudharau mawazo ya mtu. Huyo aliosema hivyo labda anamaanisha kitu, kwa hiyo ni kitu cha kujifunzia hapo. Ofisa inabidi aichungulie na aiangalie na ibalance vipi kwa episode ambazo zinakuja. Maana hajakurupuka tu kusema hivyo huyo mtu, ni kitu aliona labda kweli, unajua, au kama sio kweli inabidi approve, lakini kwa kifupi ni ameshajitahidi na anajitahidi na yeye na lebo yake zinafanya kazi vizuri. Timu zipo, utimu uendelee ili kuleta chachu ya Uyanga na Usimba, lakini ikija kwenye mambo ya international teams inabidi tujiunge, tuwe mtu mmoja kwa ajili ya taifa letu.
Timu inafanya mziki uishi au inasababisha mziki uanze kupungua, yani sanaa ile asili ya sanaa, you know what I mean? Nahisi kwamba utimu unasababisha kwamba mziki wetu usiwe ule mziki wa kuishi, unakuwa ule mziki
Bubblegum. Yeah, you are very right on other side. Kama ambavyo nilikuwa nasema mwanzo, msanii ndo anatakiwa aendeshe mashabiki, sio mashabiki wamuendeshe msanii. Sasa kwa design hiyo ni shabiki atakuwa anamuendesha msanii kwa zile ngoma ambazo wao wanataka, na si msanii kuambia mashabiki tuelekeeni huku waje hivi. Hiyo ni kweli, lakini sasa kuna upande mbili. Kama timu ndo inakuendesha msanii, inamaanisha wewe unafanyia hiyo timu yako, hautakuwa zaidi, au sio? Lakini kama unafanya sanaa, funga macho, tengenezea picha, tengenezea nyama, toa dude, hata ambao sio timu yako aishangilie, unakuwa zaidi.
au sio kizazi sana. Mimi kitu ambacho sikubaliana nacho ni kwamba oh, Adamu anapendelea watu, anapendelea watu, ndio maana watu wamefika pale kwa sababu ya ADAM MCHOMVU. Lakini nikiangalia kwa upande mwingine, Adam ni artist. Kama angekuwa anapendelea wae kwenye ma top 20, mbona simsikii mzee? Ushe kutokea moment kama hii, ikatokea mdau yani akaongea kwenye mitandao labda ya kijamii Adamu yani si hivi, ikakusababisha useme da
Labda kweli ya nyingi sana. Nafanya hata interview zingine na media zingine, naambia bana, wewe unaonekana unawabeba beba sana, unawabeba beba sana weusi, beba sana washikaji zako kutoka Arusha, yani Arusha mwingi sana kwenye media nini. Hizo zimeshatokea, yani mpaka unaona sasa ishi hivi labda kweli ni mbona kama naambiwa sana, lakini end of the day ni kazi zao, kazi zao wenyewe ndo zinajibeba, you know what I mean? Labda usema okay, umebeba nyimbo gani? Ukisikia ngoma ni kali inafanya vizuri, kwa hiyo tusicheze ngoma kali sababu tu ametoka Arusha, sio kweli.
mwanetu ule mwanetu ule. Kuna sometime nishie kusikia mwanetu ukasema da, nishajua mwanangu yani anakuwa na passion about music. Ile moment ya kuelewa kwamba say ili jembe ni jembe nao limekuwa mamba kama dingilia ilivyokuwa mamba. Moment hiyo ilikuwa ni day gani? Alikuwa chali sana yani, au kuna ilikuwa tayari alishaanza kuongea kila kitu, anajua hii haya ni maji, hiki ni nini?
Namzungumzia Brandon. That dude bana yuko very blessed. Kwanza ameitwa Brandon sababu ni brand him on, yani yule jamaa anataka ni brand awe brand noma, so unajua sababu kwanza kuja na brand zake mwenyewe inaitwa brand on her au brand on him, kwa ajili ya kutengeneza watoto wa kike au wa kiume, kuwatengenezea zile ndoto zao zije kuwa kama ambavyo wao wanahitaji, yani brand on that ne vile, yani asivunje tu mipaka na sheria, yani asiwe mduanzi, ila atumie akili yake awe mtu smart.
Mwisho wao
Ndo jinsi ambavyo namtengeneza yule jamaa. Ananiiga kila kitu mpaka sometimes naona noma, yani kufanya vitu mbele yake unaona ataichukua nini.
dogo anazingua.
Kama juzi kati kulikuwa kuna hapa nimekuja ni kulikuwa kuna harusi, au sio? Kwa hiyo sijua kama kaka kushika mic uongee pale, anakuja na kuvuta vuta, daddy daddy, I want mic, I want microphone. Sasa usipompa unamvunja moyo wake. So unajua kwa hiyo ukimpa mic unasikia thank you guys for coming, I appreciate you, can I get an amen? Watu kwa hiyo najiona kabisa yule ni mimi wa baadaye, lakini mimi nilijitafuta sana, lakini yule ni nitamtafutia yani.
Amen. Yaani ni kwa sababu anatumika kama nabii na Mwenyezi Mungu yani, so ije kusababisha mtu fulani.
Kwa hiyo true say.
Okay.
Wanasemaga hivi, kuna ile hiyo unajua nimetoka kwenye damu, unajua wewe kwa nini unatangaza? Unajua mi ipo kwenye damu sababu babu naye alikuwaga mtangazaji.
Mimi nimejitafuta. That's why
Lehe, lakini ukitokea Kwenye familia yako wewe mwenyewe kimpango wako na game yako na ladha yako. Sasa wewe ndo noma wa hiyo. Yaani wewe ndo utakuwa
Generation unaitengeneza.
that's what's up.
Kwa Chali kwenye music yeye anagusa nini?
Now
Anaimba sana au anagusa hadi ma
yule ni kila kitu kuhusu mimi na production home, ashia kinanda na bonyeza, unajua nikirekodi anaingiza vocal, anapiga, anajua.
Chali sasa hivi anapiga keys kabisa.
Tena ni very smart mjamaa, blessed to Jah kwa kunipa ule mchizi yani.
Pre de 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 ndo watu wa kipaumbele sana kwenye masongo yako. What behind the secret, tell us.
Ma presenter ile ni kwa ajili ya kukata ile mizizi ya kwamba presenter wa station hii hawezi pigwa station hii, presenter wa station hii hawezi lia hapa. Hiyo makusudi kale kwa ajili ya kukata hiyo mizizi kwamba mimi naweza kula mafansi zako sababu ngoma yako nacheza kwenye kipindi changu, unajua. Na hiyo ni kitu nimejaribu kuifikiria kidogo, hii itawezekanaje kuiondoa hii. Ndo nikaamua kutafuta mapresenter ambao wana rap, tupige madude ili kuondoa hizo. Nafikiri hayo mambo yameanza kuisha sasa hivi, mangoma tu yanapigwa, Musa Frida, Amani analia station fulani, analia station fulani, bila maswali, bila kuulizana.
Hivi kile kitu unaisigi kinakuwa gani, kwa sababu ya wivu au ni
Ignorant tu, yani kutokufunguka tu, kuwa na wasiwasi na kipaji chako.
ujinga fulani tu chako unahisi kama
Anaweza kama wewe ni presenter no, kimoji Mchomvu. Mchomvu pale anaweza akanipoteza, kwa bora nivunge. Sasa unavunga vipi master?
unajua unajua.
If you know you know, yani ni kweli.
Right man. So ni ujinga huo wa uache.
Yani huo uduanzi ni waku umeshapita, nafikiri ni ya miaka kama 5 iliyopita nyuma. Twende mbele sasa hivi 2020 21 sasa hivi, au sio?
Watu wafanye kazi.
Kile ambacho najiamini kwenye moyo wako, you can do it, do it. You think you can support the dude, support him. Yani wewe kutokumsupport haimaanishi wewe ndo unafanikiwa. Ila wewe ukimsupport yule yule akifanikiwa naye atakukumbuka pia. Ndio jinsi tunaenda mbele.
Mziki wako Adam Mchomvu unakuwa unasikika pa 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 pa, alafu hivyo yani sio ile kiivo. Most of time nakusikiaga unasema kwamba ni kwa sababu nipo all the time nipo redioni. That true, ni kwa sababu kweli, kwa sababu watu wanakuwa wanakuchoka mzee baba.
Kuna hiyo wanakusikia sana vocal lile lile kila siku wanakusikia, so kwenye music unaniambia kitu gani kingine? Lakini wakumbushe hichi ambacho nakifanya, huu ni uwekezaji.
I know.
Kuna siku ile vocal haitasikika tena kama ambavyo unalisikia kila siku. So where you can get it, utadondoka kwenye ma social media huko, ma YouTube, mawapi mawapi, utasikia yale madini ambayo nilikuwa nayatoa mahewani nikibonga, utasikia juu ya beat sasa fu ita make sense. Naamini ni vitu vingi navifanya. Kuna ma sound track ya ma movie kwenye madude nayafanya. So keep your head.
XXL. Oa Kennedy, wewe Bishosti mami baby nikikumisi. Mina Ali binti wa Kipemba nikikumisi wewe, yani na feel so unajua ni kama kitu fulani nimekimisi. Hebu niambie pale XXL pale anayeongoza kutoa maboko nani?
Okay, boko namaanisha nini?
Boko yani ile kuchapia.
Kutoa boko. Ah, sema XXL bana wako blessed pale.
Yani achana na sio on air, yani yule ni mtu ambaye yani kuchapia ni kitu cha kawaida. Mami Bishosti yule.
Ah, mami yule dada kwanza, tumeongelee vizuri atanichamba akisikia, yaani nimekusikia niongelea nini. Mami kako fresh, mami ni mtangazaji noma sana na sauti nzuri, kachangamka, kaka kijanja, Kennedy very smart nini, au sio? Pale labda nani, tupa tupa usimpime kabisa, ukimgusa yani you know me.
Juzi niliona ulikuwa kama unamkomoa fulani, nakumbuka ile juzi ulimuuliza ile swali ya amuelezee Miraj I think. Nikasema James naye ana sifa.
Sasa James C kama anamkomoa au nini, ile ndo jinsi ya kumbrand, yani ndo jinsi ya kumtengenezea vile. Bila kufanya vile huwezi kujua ni mkali kiasi hicho. Si unajua kuona form hit hapa na kujibia hapa, unajua ah, jamaa ndo mbaya level hizi. Kwa hiyo bila za vile huwezi kujua ni mkali hivyo. Sasa ndo maana niko pale kuleta hizo chachu.
Au sio?
Yaani pale labda mtoa boko sijui nani.
Gigi Omi.
Ah, yule anapenda kula sana.
Hivi Chali anaweza kamaliza chapati ngapi?
Ah, yule anabonya afu anasikia njaa kila saa. Yaani yeye na mami, afu mami ndo anenepi, lakini mami na Diomi wanabonya sana kwa kweli.
Au sio? Nakubali sana. Mbwai kama mbwai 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 mbwai. Ile mbwai graphic ile mzee baba. Idea ile graphic ya mbwai umepata. Ni madogi dogi. Nikasema Adam kweli yeye na mbwa kama yani ni
Zaidi ya chuga, si unajua tumekuwa hivyo.
idea ile alitengeneza nani ile graphic ile ya mbwai chumbani?
Shout out kwa jamaa mmoja anaitwa Vua Uvae Classic. From nowhere nimeamka zangu kantumia artwork.
Nikaona hii kesho natoa ngoma hii ndo naitumia hii. Au sio jamani, anachora chora. Nafikiri ile idea ya mbwa aliipata baada ya mimi ndo mtu wa kwanza kuingia na mbwa studio.
I know that ilikuwa siku kumwadhimisha DMX.
Ya DMX, Darkman X, nikaingia na dogi langu pale ma station nini. Ama vitu hajaifanyika Bongo hapa.
Fikiria sasa, ndio maana nasema mimi nasemaga kwenye game ya entertainment.
Umeona bana, nikaingia nalo lile pale. Sasa nafikiri jamaa kwenye ile ndo akapata idea kuweka mbwa pale. Akashika lile radio, nikaona hii radio hii sababu nafanya featuring na ma radio personalities, nitumie lile radio lake pale. Kwa hiyo jamaa ni surprise, sikumuomba, sikumuuliza, sikufanya nini.
Na wala sio kwamba ulikuwa umekaa ukathika kwamba
Waga na chali wangu mmoja tu David Kabati, ndo ananifanyia mambo ya graffiti kwenye nani zangu. Kwa hiyo siku hiyo sikumsumbua, nilimwambia tu hiyo hapo, pandishia maneno juu.
mzee baba naye akasema hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, imeisha.
Basi. Imeisha.
Madia ku feel pain siku ile anaona tarehe 16 mzee, alafu nilijua chali ndo leo kwa kuambia Adamu wewe, Adamu wewe. Adamu vipi wewe?
Mimi na ngoma na Dogo Janja nasoma Makongo, tumeenda kumtorosha skuli. Na ngoma haijatoka mpaka leo ameshakuwa bisho, kipande cha brother karibia naoa.
Eh?
Umeelewa? Ipo. Sasa yeye atamind kuliko Madi. Madi hawezi kumind. Hawezi kumind.
Ila kabla hujaenda kuitambulisha ile siku ile ulikuwa ushamwambia wewe aise. Aise na
Alimuuliza tu tuitoe, akasema tuitoe, naisikiliza sana kwenye gari. Yeye anaienjoy. Lakini ma presenter nao wakani pressure cooking. Ile artwork nao nimebeba radio, nikaona acha my presenter waende. Acha iwe mbwai.
kama mbwai mbwai.
Bongo Flava ni combination ya kila design ya ladha ya mziki duniani. Imba Kipuerto Rico, imba charanga, imba mdumange, imba taarabu, imba nini, imba imba imba. Producer akikaa na imba kinaija, imba kwaito ama piano. Bongo hapa tunakaa tuna form, tunachanganya ladha, inatoka kitu inakuwa Bongo Flava inaenda. Kunayo siku.
Nimeona tele mbwai mbwai mzee baba, hadi kuna Kijamaika kule ndani. Hivi kile ni kilugha cha Tanga kutoka Tanga gani?
Shout out kwa nani, jamaa anaitwa Fido huyo ni wa EFM.
Alivyoileta sasa.
Kapiga singeli, kapiga kisambani, ndio hivyo. Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivyo, kuna siku tutapata ladha yetu kabisa, japokuwa singeli iko pale na tu represent. Tuendelee kukaza, tuivishe tu vazi zuri, safi, lipendeze, iwe ni package nzuri, video imenyooka, obvious watatuelewa. Tunaona kina Alicia Keys wanavyotetemeka nayo, kwa hiyo tuko vizuri.
Lugha, ujue mziki siku zote sio about ku understand sana lugha, melody.
Universal language, hata melody tu inatosha.
Yaani inatosha sababu Alicia Keys kucheza singeli sasa.
Si ndo hapo? Ile vibe ile
Kutoka kwenye vigodoro paka kuja kucheza huku live na kwangu. Okay. Wewe ni artist, let us talk about Miraba. Juzi kati mmoja kati kuna artist wengine wamekuwa wame understand, wengine hawaja understand. About you, tell us about Miraba.
ina side mbili. Side ya kwanza, redio haiwezi kutoa hela yake ama mraba kwa msanii ambaye nyimbo mbaya, unajua yani itakuwa sio kweli. That means ngoma kali tu ndo zitakuwa zinasikika. Kwa hiyo hilo ni chujio ambalo limekuja kuchuja ngoma mieyusho na ngoma kali tu zitakuwa pale. That's one. Two, wale upcoming undergrounds wale nahisi kama watapata ugumu kidogo kuhusiana na wasanii ambao wao wenye majina makubwa na malebo companies kubwa. Yule akirelease ngoma yani unajua kabisa hapa takula na huyu.
Kwa hiyo unahisi kwamba wale wanaoogopa kwa it means ni wale ambao wana
Upcoming yani kule ujue bana eti mimi nani mimi msanii nani Masendeu hapa dudi langu jipya ile naye Masendeu paka yani wewe. Hebu jipange kwanza, mimi na mimi Jux hapa na ya Jux hii itakuwa ya haraka haraka. Kwa hiyo wale naona kama watapata shida zaidi ya wale wenye majina.
muziki mzuri utaanza Miraba itakuja kuleta mziki mzuri na itapush game kutoka step moja hadi step nyingine.
Kwenda viwango. Hayo ni mategemeo, hayo ni mategemeo na tunategemea hiyo.
Lakini kuna watu ambao wana feel kwamba
Yani kama sisi ma presenter tena, japokuwa tumeshakata ile mizizi, lakini tutoa ngoma kali zitalia tu siku fulani.
Tarehe 16 tuna collab yoyote na msanii mwingine outside kutoka hapa TZ kwenye ngoma zetu za tarehe 16. Kuna ngoma yoyote ambayo itakuwa uta featuring msanii fulani kutoka out ya TZ,
Unanipa wazo nini chali wangu? Imeisha hiyo.
au sio? Keep watching JR TV kupitia mitandao ya kijamii.
Hiyo imeisha.
Facebook tunapatikana as JR TV Tanzania, Instagram as JR TV Tanzania. Nipo na my brother from another mother, Mchomvu Mchomvu, gang gang, chuga chugani.
Gang gang.
Hapo YouTube mzee, usiache kusubscribe, alafu ile alama la kengele. Ken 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 ken. Dasalade.